Ninavikumbuka, nilikuwa navifurahia sana katika utoto wangu, ni kuangalia misafara ya viongozi wakubwa. Yaani nilikuwa na furahi kweli kuona misafara ya viongozi wakubwa. Na siku moja nilisikia rais wa Marekani alikuwa anatembelea kwenye mkoa niliyokuwepo, na nikajua anaenda wapi. Ilitangazwa wazi kabisa anakokwenda, na nikakimbia kwenda kwenye hilo eneo, na nikaambiwa ataingia kwenye geti lile, ndio geti atakaloingilia. Masaa matatu kabla nilikuwa nimefika pale na nimetafuta kona nzuri, naona tu kwenye TV, leo nitamuona mubashara. Leo ni leo. Hata njaa ilikuwa haiumi siku hiyo. Nikakaa pale na nikajipanga. Kumbe sikuwa peke yangu, washamba tulikuwa wengi. Wakaja na tukajaa karibu na lile geti, wote tunachungulia kumsubiri rais wa Marekani. Tukaambiwa Air Force One, lile ndege kubwa ambalo huwa linambeba rais wa Marekani, tayari limetua. Limetua airport na limekuja, limejiandaa vizuri, limembeba rais wa Marekani. Nasikia Air Force One ni ikulu inayopaa, yuko humo ndani. Ghafla tukaambiwa ameanza, magari yameanza kuja sasa, yanaanza kuja kwenye huo mji. Barabara zilipigwa deki, vumbi zilitolewa na ukarimu wa Watanzania, bendera zake kila mahali, picha yake. Basi siku hiyo kulikuwa na msisimko wa pekee. Mara tukaambiwa anazidi kusogea. Tulikuwa hapo tunapangwa na polisi wetu, na polisi wetu wamevaa uniform ya polisi za Tanzania, wanatupanga, msivuke hapa, kaeni pale vizuri, mtu asikatishe. Basi tukawa tunaonyesha ushirikiano, na maana tunataka kumuona rais wa Marekani. Tukaambiwa anazidi kusogea karibu. Ghafla tukashangaa polisi wetu tunaowapenda hawapo tena, wameingia viumbe vingine vinene, vifua vikubwa, uniform sio hizi tulizozizoea. Kumbe ni mapolisi wa Marekani wamekuja, wamejaa kila mahali. Utazania wamevaa pea kama tano za suti, wamevimba vimba. Ukiwaona tu hawana haja ya kukwambia jipange vizuri, unarudi nyuma mwenyewe, unarudi nyuma mwenyewe. Wako wakachukua hatamu lile eneo. Ghafla tukasikia kelele ya helikopta. Sasa kasa anakuja na helikopta, mbona barabara zilipigwa deki? Mbona tuka pupu pupu helikopta. Baada ya muda si mfupi tukasikia VING'ORA. Woo, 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 woo. Kuna yale magari ya kwanza. Na mimi nikajua hapa sasa nitachanganyikiwa. Dawa ni kukaza jicho kwenye geti, maana si ataingia kwenye hili geti. Nikivurugwa vurugwa na kelele za juu za pembeni sitaona. Kaza macho kabisa kwenye lile geti. Baada ya hapo mapikipiki mengi mengi yenye kelele na fujo. Baada ya hapo tukaona magari sijawahi kuyaona hapa Tanzania, meusi yana pua nene, wanayaita sijui beast. Magari meusi yenye pua nene yalikuwa kama matano. Wakatuambia haya magari yameshuka na ndege, yalikuwa ndani ya ndege yameshuka nayo, na magari haya yanakuja kwa kasi, alafu hayana adabu ya kutembea moja alafu lingine linafuata, lingine linaenda huku, lingine linaenda huku. Sasa ni katika kukaza macho nikasikia nyuma yangu mtu mmoja anasema tayari amepita. Nikasema yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko wapi? Mbona mimi simuoni? Akasema tayari huyo. Na kweli msafara ukawa umeisha. Masaa 3 nimesubiri, huyo mtu sijamuona. Nikarudi nyumbani, sina hadithi niliyotamani kuisimulia. Niliyoona ni magari meusi, sikuona mtu ndani, tulichanganyikiwa. Wapendwa, anakuja, na kabla hajaja mfalme wa wafalme kutakuwa na king'ola. King'ola. Amna, sio kama hiki. Nimejaribu tu. Kija hiki bado hiki. Kija ameniazima hiki. King'ora. Na atakapokuja, Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 anasema sitapata kukatishwa tamaa nilikokupata kwa rais wa Marekani. Atakapokuja kipindi hiki, Ufunuo 1 mstari wa 7, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Haleluya! Kila jicho, hata jificha ficha, hata tuchanganya changanya kama yale magari yenye pua nene, kila jicho litamwona. Na anaendelea kusema na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Anakuja na kila jicho litamwona, kabla lile jiwe halijaja tuliloliona jana, kabla lile jiwe halijaja, kabla ule ufalme ambao Mungu atausimamisha haujaja, kutakuwa na ving'ora, vimulimuli, mapikipiki, kutakuwa na msafara mtakatifu. Hakuna atakayekosea kujua huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Hakuna atakayekosea. Atakuja kwa ving'ora, kwa kishindo. Na haya matukio Mungu ametufunulia leo katika dira hii ili yeyote asije akaachwa. Basi likija, yeyote asije akaachwa, wala usije ukakosea ukapanda basi la Luguruni wakati unatakiwa kwenda Buguruni. Ametuambia haya yote ili tuyajue. Na siku moja Yesu akiwa hapa duniani alitembea na wanafunzi wake kulizungukia hekalu la Yerusalemu, hekalu zuri. Na katika ile Mathayo sura ya 24, Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 3, wakamuuliza swali Bwana Yesu. Wanafunzi wakamuuliza swali Bwana Yesu, wakamuuliza wakasema, na neno linaripoti hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hatutaki kupotea, hatutaki kuachwa na basi. Tuambie ni saa ngapi? Tuambie tukiona nini na nini, tujue mambo ni tayari. Tuambie, hatutaki kupanda kwenye basi feki, basi bandia. Tuambie hayo mambo yatakuwa lini? Sasa Bwana Yesu kama alivyomfanyia Nebukadneza, anatenda kazi kwa kanuni ya kuzidisha. Wewe ukimwomba mambo matano anayazidisha mara 5, anakupa 25. Mungu wetu ni mkarimu sana. Haleluya. Wakamuomba, tuambie dalili za mwisho wa dunia. Yeye akawaambia, nitawapa na nyongeza, siwapi tu za mwisho wa dunia, nitawapa na dalili za tukio ambalo litatokea sasa hivi, kuangamizwa kwa Yerusalemu. Na akawaeleza Akawaeleza ving'ora vyote vitakavyotangulia kabla ya kuangamizwa kwa Yerusalemu. Na wakawa makini, wakasikiliza, wakaelewa dalili zote, nini kitatangulia, pikipiki gani itafuata, helikopta gani itafuata, na mkiyaona haya mjue nimekaribia. Wanafunzi wakasikiliza sana. Wapendwa, mwaka AD 70 baada ya Kristo, yale aliyowaambia Yesu yalitimia vile vile. Lakini habari njema ni hii: hakuna mfuasi wa Kristo hata mmoja aliyekufa. Wengi walikufa, damu nyingi zilimwagwa, lakini wale wote waliosikia yale Yesu aliyowaambia, wote waliosikia, walioifuata dira hii, hakuna hata tone la damu moja lililomwagika. Na Bwana Yesu anataka iwe hivyo kwako. Anakuja, anakuja. Kwa bahati mbaya, wapo watakaoachwa na basi, lakini anataka sisi wote tunaosikiliza ujumbe huu ambao tutasomewa dalili hizi, asiwepo hata mmoja atakayeachwa na basi hili. Ndiyo kusudi lake, asiwepo hata mmoja. Katika uangamivu wa Yerusalemu hakuna yeyote ambaye aliketi kusikiliza maneno yale, na alipoambiwa na akayafanyiwa kazi, hakuna hata mmoja aliyepotea. Lakini basi ni historia. AD 70, mwaka 70 baada ya Kristo ulipita, liko letu linakuja mbele. Na Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake nini ambacho kitatokea kabla ya kuja kwake. Na anawaambia, ukiona 1, 2, 3, kimbia kituoni, basi karibu linaondoka. Ukiona 1, 2, 3, hilo sio basi, usiingie humo ndani. Litakuhamisha kutoka jangwa moja kukupeleka jangwa lingine. Na dalili hizi zilikuwa wazi kabisa. Yesu akapiga king'ora cha kwanza, akawaambia habari za king'ora cha kwanza, na hiki kilikuwa katika mambo yatakayobadilika ya kiroho. Sura ya 24, sura ya 24 mstari wa 4 na wa 5, kwamba patatokea shida kwenye mambo ya kiroho. Mkitaka kujua basi karibia linaondoka, angalieni mambo ya kiroho yatakuwa hivi. Sura ile ya 24 mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Watakatifu wa Bwana, tahadhari ya kwanza ya Bwana Yesu, mtu asiwadanganye. Kutakuwa na udanganyifu mwingi, mtu asiwadanganye. Mstari ule wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hatari ya kwanza ni ubandia katika mambo ya kiroho. Huenda hii ni hatari kubwa kuliko zote, kwamba watakuwepo wengi watakaoshika dira hii, watakaosema hivi ndivyo Bwana asemavyo, kumbe ni waongo. Wengi, na tunayaona leo hii, wengi. Tahadhari Bwana Yesu anatupa kwamba katika kampeni hii ya kututoa jangwani, usirukie kila basi. Yako mabasi mengi bandia.
Wanajiita wao ni Kristo, wanajiita wao ni watumishi wa Mungu, kumbe Mungu wao ni matumbo yao. Hawana nia njema, wanakutoa kwenye jangwa moja kukupeleka kwenye jangwa lingine. Angalieni mtu asiwadanganye. Tutawajuaje? Mathayo 7 mstari wa 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ili somo linakuja mbele, endelea kuhudhuria. Liko somo maalum kabisa la kuwatambua hawa. Bwana Yesu anapiga king'ola cha kwanza. Ukishaanza kuona makristo wa uongo, manabii wa uongo, ujue basi karibu linaondoka. Ujue karibu, karibu tunaondoka. Muda si mrefu basi linaondoka. Wahi kituoni usije ukachelewa. King'ola cha pili, mstari wa 6 na wa 7. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali, patakuwa na shida, vita, ulimwengu wa kisiasa. Dr. Pascal alikuwa ananiambia jana, anatoa analysis ya mabara ya dunia hii. Karibu kila bara lina vita. Karibu kila bara katika dunia hii tunavyoongea sasa lina vita. Na unajua ubaya wa ving'ola hivi huwa vinazoeleka. Tusivizoee jamani, tujiandae, mfalme yu mlangoni. Vita kila mahali. Ukraine vita, Gaza vita, Kongo vita, kila mahali vita. Eti ukiona vita na tetesi za vita, amekaribia. Amani na usalama ni bidhaa adimu sana katika ulimwengu tunaoishi leo. King'ola cha tatu, viumbe asili navyo vinaguswa. Mstari ule wa 7 mwishoni, mstari wa 7, kwa maana taifa itaondoka kupigana taifa, hiyo tayari, na ufalme kupigana na ufalme. Mstari wa mwisho, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Njaa na matetemeko ya nchi. Tafasiri zingine za Biblia zimeyaweka mambo matatu: njaa, tauni na matetemeko ya nchi yatakuwepo. Na ukishaona tu hayo, ni king'ola, nimekaribia. Takwimu hizi zinatisha. Takwimu zinasema chakula kinachozalishwa duniani ni kingi kuliko idadi ya wanaotakiwa kukila. Yaani ukichukua chakula chote kinachozalisha duniani ni kingi kuliko idadi ya wanaotakiwa kula. Lakini watu milioni 821 katika dunia hii wako kwenye njaa. Watu milioni 800. Kumbuka tuko bilioni karibu 8. Watu milioni 821 wako kwenye njaa. Maana yake katika kila watu 9 yuko mtu mmoja ambaye hana uhakika na chakula cha kila siku. Je, ni kwa sababu chakula hakipo? La! Shida ni nini? Ubinafsi. Ubinafsi. Wakati dunia ina watu wenye utapiamlo, wenye kwashakoo na wanakufa kwa kukosa chakula, wengine wanakufa kwa kula kupita kiasi. Wengine hapo hapo tu kwenye mji huo huo kuna watu wanakufa, watoto wanakufa kwa kukosa chakula.
Na kwenye mji huo huo kuna wanaokufa kwa kula kupita kiasi, utapia mlo umekithiri. Na sababu ni nini? Ubinafsi. Vyakula vingi vinamwagwa, na mtu ni heri amwage kuliko kumpa jirani ale. Na kiwango cha ubinafsi kinaonyesha dunia haitawaliki tena, inahitaji mfalme mwingine, na huyo mfalme, wapendwa, anakuja. Tauni, magonjwa, hakuna haja ya kuongea magonjwa. Tukiona picha za watu waliovaa maovaloli meupe wamejifunika uso wanaenda kuzika, hatuchelewi kukumbuka kipindupindu, hatuchelewi kukumbuka korona, hatuchelewi kukumbuka Ebola, magonjwa ya kutisha yasiyopona. Vipi kuhusu matetemeko? Kila mahali ni kama tunazoea, matetemeko ni mengi. Kituo cha matetemeko ya tsunami kule Pacific kinaonyesha ya kwamba kila mwaka kuna matetemeko 6,000 kila mwaka. Matetemeko 6,000 kila mwaka, na katika miaka 90 iliyopita watu milioni 1.5 wamekufa kwenye matetemeko. Miaka 90 iliyopita watu milioni 1.5, unakaribia mji mzima wa Kahama, walikufa katika ajali za matetemeko. Yesu anasema ukiyaona hayo, hicho ni king'ola. Lakini king'ola cha nne ni masuala ya maadili. Mstari wa 37, mstari wa 37, king'ola cha maadili, sura ya 24 mstari wa 37, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Watu wata relax. Wakati haya yote ya kutisha yanaendelea, watu wata relax kana kwamba hakuna kinachoendelea. Na ndicho kinachotokea leo. Watu wata relax. Mambo mabaya yanatokea mji huu, wanafanya mazishi, mji huu wanafanya harusi, na vyote vinaendelea. Vyote vinaendelea. Hakuna anayejali, hakuna anayeshtuka kwamba ukitembea mjini mchana mwenzio ananigwa koo, anachukuliwa mali zake. Sasa ni mambo yake, unaendelea kama ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu. Watu walikuwa hawajali, ukatili ulikithiri. Zipo taarifa za habari zinazotangazwa leo, unashangaa tunaenda wapi? Ukatili wa hali ya juu. Mwanaume anachukua chuma kikubwa usiku wa manane, anapasua kichwa cha mke wake. Nini? Ameniudhi. Ukatili. Moja ya sifa za wakati wa Nuhu ulikuwa ni ukatili ambao ulikuwa hauna mtu anayeweza kuuzuia. Mtu mwenye nguvu alikuwa anaamua kufanya anachotaka. Linaendelea leo katika ulimwengu tunaoishi. Hicho ni king'ola. Hicho ni king'ola kinachosema Yesu yuko mlangoni. Lakini king'ola cha tano na cha mwisho ni habari njema kuhubiriwa ulimwenguni kote. Katika Mathayo 24 mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakuja. Wewe na mimi tulioketi hapa na tunaosikiliza ujumbe huu tunatimiza unabii. Tunashuhudia kwa macho yetu habari hii ikihubiriwa ulimwenguni kote. Ubiri hili linalohubiriwa Nyahanga linasikika Marekani, linasikika China, linasikika Kongo, ulimwenguni mote. Na neno linasema hipo hicho kitakapotokea, Ndipo ule mwisho unakuja. Wapendwa, kinachofanya Yesu asije usiku wa leo ni kimoja tu. Petro wa kwanza, Petro wa pili 3 mstari wa 8. Kinachofanya Yesu asije usiku wa leo ni kimoja tu, anakusubiri ufanye uamuzi jioni ya leo, kwa maana hapendi mtu yeyote apotee, hataki mtu yeyote apotee. Ananisubiri, anakusubiri, hapendi mtu yeyote apotee, ndiyo maana anasubiri. Lakini wapendwa, hata hizi habari tunapozihubiri zinaweza zisiwe njema kwa mtu fulani. Ni kama kisa cha binti mmoja Nyarimbe ambaye aliachiwa kazi na mama yake kwamba mwanangu, tunza mahindi yasinyeshewe na mvua. Mama ni mkali. Nyarimbe akajisahau, mvua ikanyesha, ikanyeshea mahindi. Mama akaja kutoka kazini. Wadogo zake Nyarimbe walikuwa na lukaluka wakisema, mama, mama amekuja, mama amekuja. Nyarimbe alijishika mikono, akatoa macho makubwa kwa hofu. Habari za kuja kwa mama hazikuwa habari njema kwa Nyarimbe, maana amemuudhi mama, na mama akija atamwadhibu. Yawezekana yuko mtu. Habari za kuja kwa Yesu mara ya pili sio habari njema, kwa sababu ameambiwa anakuja kuchoma watu, anakuja kuiangamiza dunia, anakuja kufanya 1, 2, 3. Wapendwa, huo nao ni uongo mwingine wa shetani. Bwana Yesu haji kuchoma watoto wake, anakuja kuukamilisha wokovu wao, anakuja kuwatoa jangwani, anakuja kuwapumzisha kutoka katika tabu na dhiki za dunia hii, na anataka watoto wake wamsubiri, waseme amina, Yesu uje, maana anakuja kukamilisha wokovu wetu. Na habari njema ni kwamba pamoja na kuyajua haya yote watu hawatakuwa tayari. Sura ya 24 ya Mathayo mstari wa 30, watu hawatakuwa tayari. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Nilidhani kuja kwa Yesu ni habari njema. Nilidhani tulitakiwa kuchangamka. Eti mataifa ya ulimwengu wataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu. Yohana katika Ufunuo naye anasema hilo hilo tena. Ufunuo sura ya 6 mstari ule wa 15, Ufunuo sura ya 6 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha chini ya pango na chini ya miamba ya milima. Pamoja na kuyajua haya yote, dunia haitakuwa tayari. Akionekana anakuja, dunia haitamfurahia. Wengi hawatakuwa tayari. Kwa nini? Ving'ola vililia wakavizoea. Hawakujiandaa, hawakuwa tayari kuondoka. Watakuwa wanakula, wanakunywa, wanaoa, wanaolewa, hawatajiandaa. Na kwa bahati mbaya, anayefanya kazi yote hii ni yule aliyetufunga, Shetani. Maana hataki tutoke jangwani, hataki tutoke jangwani. Kwa hivyo atafanya kila njia kuondoa swala zima la sisi kutoka.
Ataliondoa katika mawazo yetu. Hataki, na amefaulu tena hata kupitia kwetu sisi wahubiri wa Injili. Ameondoa mada ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ameiondoa kabisa kwenye vibweta vyetu, haihubiriwi. Viongozi wakubwa wa kiroho, mahali fulani alikuja kiongozi mmoja mkubwa wa kiroho, mkubwa mwenye mvuto mkubwa duniani kote, akafanya ziara kwenye nchi hiyo, akatembezwa kila mahali. Alihubiri habari ya amani, alihubiri habari ya kutunza mazingira, alihubiri habari ya maelewano kati ya ndugu na ndugu, lakini mpaka anaondoka hakuambia watu Yesu anakuja tena. Watu wameendelea kubaki jangwani, hawawaambii kwamba Yesu anakuja tena. Jioni ya leo wapendwa, Yesu anakuja tena. Anakuja kututoa katika jangwa hili, na lengo lake ni jema. Unajua, wengi wakisikia habari hizi za kuja kwake huwa mioyo yao inaogopa, lakini Yesu alisema hivi, usiogope, usiogope kabisa. Yohana 14:27, mnaposikia haya yote hayo msiogope. Ninyi mlio watoto wangu msiogope. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Haleluya! Hakuna haja ya kuogopa, maana anakuja, na atakapokuja sisi ambao tutakuwa tunamsubiri kwa shauku kuja kwake, tutaimba shairi la Isaya 25 mstari wa 9, maana tutakuwa tayari. Tutamwambia tazama. Wakati wengine wanakimbia wanaogopa, sisi tutaimba katika siku hiyo, watasema tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake. Wakati wengine wanamkimbia, mimi natamani tuwepo kwenye kundi la watakaompokea kwa furaha, kwa amani, kwa utulivu. Jioni ya leo anakuita uipokee amani hii. Alikufa ili atupe amani hii, ili atupe uhakika wa wokovu. Mimi natamani niipokee hiyo amani, nijiandae ili akija niwe na utulivu. Kama ungependa kuungana nami kuipokea amani hiyo, simama tuombe kwa pamoja. Mlioko kwenye vituo, simama na tumwambie atutwae jinsi tulivyo, maana alimwaga damu yake, alikufa kwa ajili yetu, na kwa kuwa alikufa kwa ajili yetu na yuko tayari kutuchukua kama tulivyo, tumwendee, tumwambie Bwana Yesu, sasa tunakuja, tuchukue jinsi tulivyo. Asante kwa kufanya uamuzi mkubwa, uamuzi mkubwa wa kusimama. Tunapotoa maisha yetu kwake, tunapomwambia atutwae jinsi tulivyo. Yawezekana yuko mmoja ambaye leo angependa kufanya uamuzi wa kubatizwa. Tunapoomba hili ombi, njoo, njoo na wewe. Njoo hapa mbele ili tuombe pamoja. Tunapotoa maisha yetu kwake, tunapotoa mioyo yetu yote kwake, na leo Roho wa Mungu amekugusa wewe uliyeko kwenye kituo, njoo, njoo mbele. Na sisi tulioko hapa, kama yupo mmoja, Yesu anakusubiri. Mwambie, nitwae jinsi nilivyo, nitwae Yesu, naja kwako, naja kwako sasa. Tembea tu, wachungaji wako hapa tayari kukupokea. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu Na hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu. Endelea kuja, njoo, njoo, njoo. Ni wewe Bwana anakusubiri. Bwana Yesu. Endelea kuja, njoo, njoo, njoo. Ni wewe Bwana anakusubiri. Njoo, njoo, piga hatua, njoo. Hivi ni njoo, ili basi karibu linaondoka, basi la kututoa jangwani karibu linaondoka. Usiairishe, njoo kijana, njoo baba, njoo hapa Nyahanga, njoo kwenye vituo vyetu, njoo popote ulipo, sogea mbele na viongozi watakukaribisha. Tunaimba beti la mwisho.
Naye hapa mbele, njoo naye, njoo naye. Hili ni vita, hii ni vita, msaidie ndugu yako kushinda vita hii. Endelea kuja polepole hata tunapoomba, tufumbe macho tuombe. We endelea tu kuja, endelea kuja. Bwana yuko tayari kukupokea. Baba wa mbinguni, asante kwa ving'ora, ving'ora, ving'ora. Hupendi mtu yeyote apotee. Asante kwa upendo wako. Tumekubali wito wa wokovu. Tumeikubali amani yako. Tunaposubiri kuja kwako mara ya pili, tumeikubali amani yako. Tupokee. Kuna washindi wamekuja hapa mbele, wabariki. Wamepiga hatua, wamemwaibisha shetani. Baba, wapokee, wasamee dhambi zao, wape amani. Bariki wale waliojitoa kwenye vituo. Kila aliyefanya uamuzi jioni ya leo, mpokee, msamee dhambi zake, mbariki. Na Baba, tupe jioni njema. Hata baada ya ombi hili tutie moyo, yeyote asirudi nyumbani kabla hajajisalimisha kwako. Asante kwa kutupenda. Katika jina la Yesu tupe amani usiku huu na uturejeshe tena kesho, sasa na hata milele tumeomba, amen.